Mambo ni aje Tanzania, mambo ni aje Mkushi TV. Kutokana na taarifa zinazoendelea hapa Bongo, kutokana na Mondi kuhusishwa kwenda katika nyumbani kwa P Diddy. Hasa leo tukaona kwamba ili tumalize huu tata hizi rumors zote, tukaona twende tukaongea na meneja wake atupe habari mbili tatu, atufahamishe hichi na kile ili tuweze kujua vizuri kinachoendelea. Habari kiongozi.
Ah, safi sana maneja.
Unaliongeaje swala kama la msanii wako Diamond kuhusishwa katika hizi mambo yanaendelea anawafanyia watu P Diddy? Je, unaliongeaje swala? Maana Watanzania wanaongea mengi hapo hawajui kiundani kitu kinachoendelea. So tulikuwa tunaomba tupe taarifa kamili kuhusiana na msanii wako.
Kwanza naweza nikasema kwamba kwa sisi watoto wa Kigoma kwanza ni wabishi, umenielewa? Na kwa kuhusiana kwa kijana wangu kuelekea kwa P Diddy, mimi naona si tatizo kwa sababu kaalikwa. Hivi nikikuchukulia maelezo kama wewe hapo, nikikuita magetoni kwangu njoo nicheke, je, utaanza kuingia ndani?
Itaangalika, itaangalika of course.
Itaangalika vipi na wakati umeshatoka kwenye mlango wangu mimi wa chumba? Kwa kiufupi naweza nikasema kwamba sisi wa Tanzania bado tuko nyuma sana kimaendeleo na utandawazi. Jambo nao wanaolisikia penda sana kulikuza pasipokuwa na ushahidi. Mondi hajafanya kitu chochote kwa sababu namuelewa A mpaka B, umeelewa? Na kila mtu anapoalikwa kwenye shughuli lazima apite kwenye mlango, na kuna wengine huwa wanafanya happy birthday zao mabarazani, kwenye masitting room, kwenye mabaa. Kwa haijalishi kwamba unapokuwa umealikwa kwamba umeenda kuwekwa, umeelewa? Kwa ninachoombea Watanzania kwamba wawe take care, tusije tukawa tunaua kipaji cha mtu pasipokuwa na hatia, kwa sababu yule ni brand kubwa, umeelewa? Kwa hivi sasa wanapokuwa wanaongea ongea vitu ambavyo havieleweki, ni vitu ambavyo inakuwa sivyo. Kwa iko kama hivyo, umeona? Kwa hiyo hakuna alichofanya chochote, kwa sababu ushahidi wowote sijauona, umeelewa? Na rudia tena, sisi ni watoto wa Kigoma, Baba Levo, Mondi, ubishi tunaujua. Nadhani hata nyinyi wenyewe huko kwenye mitaa mnaelewa.